Kuzungumzia dhana fupi ya polisi jamii, lakini mambo machache nitazungumza mimi, lakini nitawapa wasemaji wachache wana vionjo tofauti tofauti.
Unisaidie ndoa yangu changamoto haikaliki, mtani kwetu kwa moto mtoto anabakwa, ukikatiza chochoro unakabwa, maisha pata potea kwetu haeleweki, uhalifu umezidi. Jeshi la polisi mnajibu hapo. Usikate tamaa, jeshi la polisi lipo. Polisi jamii ipo, usikate tamaa, polisi kata ipo.
Kipekee niwahamasishe kujiunga na Jeshi la Polisi Tanzania. Wangapi wangependa kuwa walinda usalama? Kama upo nyosha mkono. Naam, hiyo ni nzuri. Nikwambie, hiyo ni dhamana kubwa kuliko dhamana nyingine yote, kwa sababu kila mtu anahitaji usalama, si ndio? Na wakati mwingine sense ya ownership ya usalama unayo, si ndio? Ndio maana unaona mtu hata akijenga nyumba yake haendi kuomba kibali kwa kamanda wa polisi aweke milango au madirisha. Yeye mwenyewe anafeel kuwa safe, anaweka milango na madirisha ili ya usalama, si ndio? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba usalama kila mtu anauhitaji, na kila mtu anauhitaji, na ndio maana sasa inakuwa swala la ulinzi na usalama linakuwa ni jukumu letu sote, na hili ni jambo la kikatiba. Mimi naitwa Daktari Ezekiel Kyogo, natoka Kamisheni ya Polisi Jamii, makao makuu Dodoma. Kwa nini polisi jamii? Na wengine mlikuwa mna changamoto kwa polisi jamii. Polisi jamii ni nini? Polisi jamii ni falsafa, falsafa jumuishi inayowajumuisha wananchi pamoja na jeshi la polisi kuwa pamoja katika swala la ulinzi na usalama, katika swala la usalama wa raia na mali zao. Ndio maana nikasema hii sense ya ownership ya usalama kila mtu anahitaji, kwa sababu kila mtu ameshakutwa na matukio ya kihalifu, si ndio? Kama sio wewe ndugu yako, si ndio jamani? Kwa hiyo jeshi la polisi ikaona liji na mpango mkakati maalum kabisa la kuwashirikisha wananchi katika swala zima la usalama wa raia na mali. Tunajua pengine wakati polisi wameingia hapa, kila mtu aliingia hofu, sasa inakuwaje mafande leo hapa? Wengine walikuwa nilikuwa naona wanataka watengenezee milango mingine pembeni, lakini sisi marafiki zenu, sisi ni walinda usalama wenu, na gap hilo limeondolewa sasa kuwepo kamisheni ya polisi jamii ambayo inafanya kwa karibu kazi na wananchi na kushirikisha wananchi katika masuala mazima ya ulinzi na usalama. Niguse kidogo kwenye swala la uzalendo. Tunapozungumzia uzalendo, tunazungumzia mahaba, tunazungumzia mapenzi na kitu, juu ya kitu fulani. Nyinyi mnafahamu, wengine mna mahaba na wazazi wenu, si ndio? Wengine wana mahaba na mapenzi na timu za mpira. Ukipenda kitu kwa moyo wa dhati, utakifuatilia na utakitumikia hicho vizuri. Lakini leo hii nipo kuwaeleza habari ya uzalendo wa taifa la Tanzania, kwamba sasa tumehitimu, tumepata maarifa. Mikopo ile alikuwa anazungumzia kiongozi wa bodi hapa, wamewapatia mikopo ili muwe na dhana ya kwenda kutumikia Watanzania wenzenu. Lakini wakati mwingine tumekuwa na mitazamo tofauti, yaani hapa tunahesabu hesabu. Sasa hivi kwenye suala la hujuma ya miradi ya umma na fedha za umma, wakati mwingine unaweza kuta ni watu waliosoma wanaweza kutekeleza haya, lakini tunataka nini kuwa wazalendo? Mnapokwenda kupata nafasi mbalimbali, tumikeni kwa uaminifu wa dhati ya mioyo yenu kwa ajili ya kuhakikisha mnaleta tija kwa taifa, lakini tija kwenye familia zenu na kwa mtu mmoja mmoja.